Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure, nikisaidiwa na mwelekezi wangu wa leo ambaye ni Ambrose Wangila. Serikali ya kaunti ya Kakamega imetoa onyo kali kwa wachimba migodi eneo hilo wakati huu ambapo mvua ya El Nino inatarajiwa kuanza wakati wowote. Mwandishi wetu Fidel Mbaraka anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Akizungumza na vyombo vya habari afisini mwake, waziri wa mazingira, maji na maliasili kaunti hiyo Penina Mkabane amesema kuwa itakuwa hatari kwa wachimbaji migodi hao na kuwataka kuondoka kabla ya mvua hiyo kuzidi.
Lakini pia nataka kueleza wananchi, ikiwa unaishi karibu na river banks ama uko katika area ambayo inakuanga flooded kila wakati, tunaomba uweze kuhama, usonge mahali unajua uko safe. Wale artisanal miners wasiingie kwa hizo mashimo, kwa sababu kuna hatari ya landslides. Hiyo udongo inaweza kukuangukia ama hata we mwenyewe utadrown. So wale wenzetu ambao tunategemea gold mining kila wakati, ninawapatia onyo ya kwamba serikali haitaki mpoteze maisha yenu. Kwa hivyo msiende katika hizo mashimo wakati huu, msiendelee kuchimba migodi wakati huu, kwa maana mnahatarisha maisha yenu.
Bi Penina amesema kuwa serikali hiyo imeweka mikakati ya kukabili janga ambalo huenda litasababishwa na mvua hiyo.
Katika serikali ya kaunti tuko na mpango maalum wa kuweza kudhibiti zile effects ama yale madhara ambayo yanatokana na mvua wa El Nino. Mvua wa El Nino unakuanga na various impacts, inaweza kuwa na flooding, inaweza kuwa na landslides. Wakati mwingine pia inaweza kuharibu mimea ambayo ila haihitaji mvua mingi na kadhalika. Ingawa Kakamega County ni sehemu chache tu ambazo zimewahi athiriwa na flooding ama mvua ya El Nino, lakini tayari tuko katika harakati za kuweka mpango thabiti.
Amepongeza baraza la magavana kwa kutoa mwelekeo wa serikali za kaunti kujipanga mbele ya mvua hiyo inayotarajiwa, ambayo watabiri wa hali ya anga wamesema kuwa huenda ikachukua muda kupungua.
Tunazingatia ile mwelekeo pia tunapewa na Council of Governors. Kulingana na ile mwelekeo ambayo Council of Governors imepeana, kila county inafaa ikuwe na ile contingency plans ambayo itaonyesha ni interventions aina gani mumeweka in place, preparedness, mitigation na response actions gani ambazo tumepanga in case tuadhiriwe na mvua wa El Nino.
Wakati huo huo, waziri huyo amesema kuwa watatumia nafasi hiyo kuvuna maji ya kutumika baadaye na pia upanzi wa miti kuafiki lengo la rais la miti bilioni 15. Nikiripotia mtazamo wa Dira kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Fidel Mbaraka.